Miji yote ambayo ilikuwa na uhai wakati tunapata uhuru leo ni kama mahame, ni miji iliyokufa. Shughuli za biashara na viwanda zimekufa kwa sababu serikali imekuwa ni kigenge cha wezi ambacho kinaratibu namna ya kula na kufakamia rasilimali za umma. Kila mwaka mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali anakuja na ripoti ya kiwango cha fedha za umma ambazo zimepotea mikononi mwa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mwaka huu, mwaka mmoja, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ameonyesha kuwa fedha za umma ambazo zilikuwa chini ya usimamizi wa serikali ya Chama cha Mapinduzi trilioni 3 zimeibiwa kwenye mwaka mmoja. Hizi ni fedha nyingi ambazo zikiletwa hapa Morogoro, barabara zote kubwa za Morogoro zinajengwa kwa kiwango cha lami. Shule zote za Morogoro zitakuwa na madarasa ya kutosha. Miji yote ya Morogoro vijiji vyake vitakuwa na maji na tutakuwa na huduma ya umeme. Zimeibiwa kwa mwaka mmoja. Ukipitia ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa miaka 10, fedha zilizopotea chini ya serikali ya Chama cha Mapinduzi ni zaidi ya trilioni 50, zaidi ya fedha zote za bajeti ya mwaka huu. Matokeo yake ni nini? Tuna serikali iliyoshindwa kwenye kila kitu, wanafanya usanii mtupu. Huduma zote za jamii serikali imeshindwa. Ukienda kwenye maji hali ndio hiyo. Watanzania wanaokota maji wanashindana wao na mbweha na manyani kupigania maji karne ya 21. Ukienda kwenye miundombinu, nchi yetu barabara ziko hovyo, zimeharibika. Bidhaa haziwezi kutoka mashambani kwa sababu barabara ni mbovu. Ukienda kwenye elimu hali ni mbaya sana. Leo tunapozungumza watoto wetu karne ya 21 wanakaa chini ya miti kusoma. Karne ya 21 wanagandana madarasani kama kupe kwa sababu hatuna madarasa ya kutosha. Tuna uhaba wa vyumba vya madarasa 95,000 ili kila mtoto wa Tanzania kuanzia darasa la awali mpaka kidato cha 6 akiingia darasani akakae darasani. CCM mwaka huu wanasema watajenga madarasa 6,500. Kwa hiyo CCM tukiwaacha hata miaka 10 ijayo hawatoweza kuhakikisha kwamba Mtanzania angalau mtoto wako akienda shule atakuwa na hakika atakuta darasa. Kote huko tumepita juzi Morogoro Kusini, tunaambiwa wananchi wanachangishana huko kujenga madarasa, madarasa yanafika kwenye linta, serikali inayatelekeza, serikali imeshindwa. Lakini ukiangalia walimu, hakuna walimu mashuleni. Ngerengere wana shule ya msingi kuanzia darasa la kwanza la awali mpaka la 7 wana mwalimu mmoja. Lakini sio jambo ambalo CCM hawajui, nchi nzima ina hali hiyo. Kwa sababu katika nchi yetu kuna uhaba wa walimu 279,000 mashuleni. Walimu 279,000 ili angalau kila watoto 60 walioko shule wawe na mwalimu mmoja. Mwaka huu serikali inasema itawaajiri walimu 8,000. Kwa tukiwaacha CCM hata miaka 20 watoto wetu wataenda shule hawatakutana na walimu. Shule za umma zipo kwa ajili ya watoto wa masikini walipa kodi wa nchi yetu. Hawa ambao wanalima, hawa ambao wanafanya kazi na kulipa kodi, serikali yenyewe watoto wao hawapeleki kwenye shule za umma kwa sababu wanajua hakuna madarasa ya kutosha, wanajua hakuna walimu wa kutosha, wanajua hakuna madawati, wanajua watoto wenu wanaoneshwa kompyuta ya picha. Karne ya 21. Watoto wao wanawapeleka kwenye shule binafsi Au wengi wanawapeleka nje ya nchi kusoma. Watoto wetu wanaandaliwa kuwa wapiga kura, wao watoto wao wanaandaliwa kuwa watoto wanaopigiwa kura. Hali iko hivyo kwenye afya. Sekta ya afya nchi yetu imefeli kuhudumia raia katika nchi hii. Ukienda kwenye afya kuna madudu kibao. Kwenye sekta ya afya, kwanza gharama za matibabu ni kubwa sana. Tuna mfumo wa afya ambao ukienda hospitali, ukienda zahanati, swali la kwanza unaloulizwa umekuja na shilingi ngapi, kana kwamba umekwenda kufanya biashara. Ukiweza kujibu swali hilo kwa ufasaha, una hela, ndio matibabu yanaendelea. Huna fedha, unarudi nyumbani ukafe kwenu. Serikali ya nchi hii haina huruma na wagonjwa. Unakwenda hospitali unaumwa, huna hela, rudi nyumbani, nenda ukafe. Ndivyo mfumo wetu wa afya unavyofanya kazi. Lakini huko hospitali kwanza tuna uhaba wa vituo vyenyewe vya afya, tuna uhaba wa zahanati, tuna uhaba wa madawa, tuna uhaba wa vifaa tiba, tuna uhaba wa wahudumu wa afya.